Wananchi wa shehia ya Pondeani wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wameiomba serikali kuchukua hatua za dharura katika kujenga daraja la Pondeani ili kuondoa adha kwa wananchi zinazotokea wakati wa mvua kubwa kutokana na daraja hilo kujaa maji. Hayo yamejiri wakati wa ziara ya diwani wa wadi ya Tibirinzi Fatma Juma Khamis aliyoifanya katika eneo hilo ili kujionea adha wanazokutana nazo wananchi pindi mvua zinaponyesha. Hii ni SK News, tafadhali usisahau kubonyeza kirufi chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana.
Kinachotusumbua kero ya kwanza ni kama hii mnayoiona hapa, maji kwenye daraja. Mvua zikiwa nyingi kama hivi gari hazipiti. Sio walimu tunaweza tukakaa hapa muda wa kuondoka kazini ushafika, tukakaa hapa zaidi ya masaa 3, gari hazipiti, wanafunzi pale kupita ni mtihani. Maji kama hivyo mara sababisha ajali. Hiyo ni kero yetu ya kwanza. Kwa hiyo wale walimu wote wanaokaa maeneo ya huku ya upande wa Wesha ni mtihani kwa kweli kipindi cha mvua kama hichi. Hiyo ni kero kubwa. Kuwasaidia hapa kwa sasa tunachokifanya, mvua zishaanza kuwa nyingi kama hivi, huwa tunajaribu kuwaondosha mapema. Kwa hiyo sio wafanyakazi tukabakisha pale, lakini wale wanafunzi tunajaribu kuwaondosha mapema. Maji yakishaanza kuwa mengi kama hivi, wale huwa tuna
Hali ya kera tena ya kera sana, na ya kera kiuhalisia kuangalia katika hali kama hii kwa hii daraja. Kwanza mimi nimezaliwa hii daraja naikuta hivi hivi, ina miaka sijui kama sikosei 50 na ngapi sijui. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba tulikotoka siko tunakotakiwa tuweko, lakini tuko kule kule, lakini daraja ni kama hivi. Na ukiangalia Pondeani na mji wa Chake Chake ni distance ndogo sana, tuko mjini yani, lakini still leo hii sehemu ambayo inakwenda kuchukua mafuta kwa ajili ya kuserve Pemba nzima, si ndio eh? Kuserve serikali nzima, still ikinyesha mvua hapa pitiki. Tuko wapi? Kwa hiyo hali inakera sana. Mimi sasa hivi na kivespa changu hapa sijui nitapita hapa. Serikali naiomba, naamini uwezo wa kufanya nao. Kwa hiyo naomba serikali ili tathmini ili jambo ilifanyie kwa haraka sana.
Naomba wananchi muwe na ustahamilivu. Nimeliona kero na nitalifuatilia, na nilikuwa tuje hapa na wakilishi wangu, lakini kama mnavyojua yeye ni waziri na mbunge, kwa hiyo amenituma kuja kusikiza kero zenu. Nadhani nitazifikisha kwao, na wala msiwe na hofu, inshallah zitatatuka. Nawaomba muwe na moyo ustahamilivu, na nashukuru kwa muendelee hivyo hivyo kwa na imani hiyo hiyo. Kwa mailani iliyotuleta hapa ni Chama chetu cha Mapinduzi, kwa hiyo tutatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia wabunge wangu na wakilishi inshallah. Na sisi kama baraza nitaingia kwenye vikao vya baraza, nitawaomba pia ili walione nalo kwa macho mawili inshallah. Kwa hiyo naomba muwe na ustahamilivu.